Tukianza na ndege. Ndege ikiwa angani inavutia zaidi, lakini ndege imemwonyesha baba kuwa ndege siyo kitu kizuri. Ndege imefanya baba akapigwa mawe ya uso kwa sababu ya ndege. Ukitazama baba amefura mdomo kwa sababu ya ndege tu. Alipanda ndege vizuri akiamua kuenda kuongea na watu kwa kaunti ya Uasin Gishu. Lakini jambo la kushangaza, baba alipofika alivamiwa kwa mawe kiasi kwamba hakuwa anatarajia kitu kama hicho kinaweza fanyika. Lakini alishtuka sana kuona mawe yakirushwa. Kwanza walianza na gari, baadaye wakafuatia na ndege. Lakini baba ameweza kupinga vikali wanasiasa ambao wanalipa vijana pesa, then vijana wanaenda wakiharibu vitu vya watu. Baba ameweza kupinga vikali wanasiasa hao ambao wanatumia vijana vibaya, na akaonyeshea kidole cha lawama, akawaambia kuwa badala watengeneze amani, nao wanaleta shida zaidi. Baba ameweza kufanya juu na chini ili aweze kutangaza amani, na akaweza kusema vijana ambao wanatumiwa na wanasiasa wachunge, kwa sababu wanaweza haribu maisha ya kwao. Baba anamaanisha nini akizungumza hivyo? Vijana wanabeba laana kutoka kwenye wanasiasa kwa sababu ya pesa kidogo yenye wanapewa, wanaenda wakiharibu vitu vya watu na baadaye maisha yao inabaki ikiwa maisha yenye shida zaidi. Nikiripotia Liz TV, jina langu ni Branton Liz.